Mheshimiwa Mhandisi Ramadhani Hamza Singano atafuatana na Mheshimiwa Mwita Waitara, Mheshimiwa Pascal Lutandula ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kuniona wakati huu nami niweze kuchangia katika sekta hii iliyoko mbele yetu. Kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wasaa wakati huu, lakini pia nimshukuru mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, ni washukuru Wizara ya Madini kwa hotuba nzuri ya kisomi ya kisayansi yenye kutupa matumaini kwa Tanzania ijayo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni mshukuru ndugu yangu Waziri wa Madini John Peter Mavunde na naibu wake, lakini na watendaji wote wa Wizara ya Madini. Nimemsikia ndugu yangu Mhandisi Yahaya Samamba, Katibu Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda niende moja kwa moja kwenye yale maeneo nyeti ambayo nilitaka nishauri. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo la vibali kwenye maeneo ya migodi. Eneo hili lina changamoto kidogo, lakini kwa sababu ni wizara yenye weredi, naamini inaenda kukaa na kuweka vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika maeneo ya mgodi kuna kitu kinaitwa bwawa la tope sumu. Kwa lugha nyepesi, hiki ndiyo choo cha mgodi, kwa sababu uchafu wote huhifadhiwa hapa. Sasa Wizara ya Maji inatoa vibali vya ujenzi, lakini na Wizara ya Madini inatoa vibali vya ujenzi. Hufika mahala tukawachanganya wale wawekezaji, nani atoe kibali? Wizara ya Maji yeye ndio anapitisha michoro na kuona usahihi wa michoro hiyo na kutoa kibali cha ujenzi. Wizara ya Madini naye anatoa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hili likaliwe sawa ili kutowachanganya wawekezaji. Wizara ya Madini wanayo sheria ya 2010 ambayo ni utekelezaji wa sera ya madini ya 2009, lakini imekuwa ikipitiwa 2017, 2024. Wizara ya Maji wanayo sheria namba 11 ya 2009 ambayo imepata marekebisho pia 2022. Sasa hizi zote ni sheria zinahitaji kukaa ili kuona jibu la pamoja, kusiwe na vibali zaidi ya kimoja. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni eneo la bondi. Sheria ya madini ya 2010 ilikuja na kitu kinaitwa kanuni ya rehabilitation bond, bondi ya ukarabati, kwa maana kila kampuni yenye mradi mkubwa inapaswa isukume, ipeleke dhamana yake ya kulinda mazingira ambayo ndio hiyo bondi. Lakini leo NEMC nao wamekuja na kanuni inaitwa Environmental Performance Bond. Sasa hapa pia tunawachanganya wawekezaji. Ipelekwe wapi? NEMC ipelekwe madini au NEMC kwa sababu ndio mwenye mazingira yake? Hapa pia panahitaji kuweka sawa. Eneo lingine ni wakati wa kufunga mgodi, mabwawa ya tope sumu haya ni hatari sana. Sasa ile lea ya juu inayowekwa kwa kufunika, maana yake lazima iangaliwe kwa jicho la kihandisi. Ni shauri taasisi zote za maji, mazingira na madini zikae pamoja kuona kuhitimisha hili. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho ni kufunga mashimo ya mgodi, inaitwa pits, namna ya kuzifunga. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa muongozo sahihi unaojitosheleza haujapatikana. Watu wanajiuliza, je, tufukie kwa vifusi? Je, tuache maji yajae iwe ni maziwa, ni pit lake? Lakini kabla hilo halijafikiriwa, kuna maeneo ya kitaalamu, kuna mambo ya kitaalamu ya kuweza kufanya. Je, inajulikana hiyo geochemical ya huo mwamba, kemia ya huo mwamba inafahamika? Kama kuna elementi za sulfur, huo ni kwamba tunaenda kwenye mambo ya acid mine drainage. Lakini kuna mambo mengine ya kijiolojia, mwamba unatiririsha maji, yana mwelekeo kuelekea wapi? Kuna wakati pit lake iko juu, level ya maji ya chini ya ardhi iko juu, kwa hiyo inakuwa inalisha. Lakini kuna wakati ni kinyume chake.
Haya yasiposimamiwa vizuri yataleta uhatari. Lakini kitu kingine ni kitu cha usimamizi wa mazingira katika eneo zima la mgodi. Haya ni maeneo muhimu ambayo nayo yanahitaji wataalamu wakae chini watoe miongozo ili tusije tukatengeneza bomu la miaka ya baadaye. Lakini pia watu lazima waangalie zile kuta za lile shimo kabla hatujaamua liwe pit lake. Je, ni stable? Na kama sio stable, ikitokea mmomonyoko au landslide, tutakuwa wageni wa nani? Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda niunge hoja mkono, nikushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa. Shukrani. Asante Mheshimiwa.